Inatajwa mnamo karne za mwisho, karne ambazo zitakuwa zina mambo mengi ambayo ya kutisha, mambo ambayo yalikuwa yenye kumtia mfadhaiko mwanadamu ambaye atakayekuwa kwa kipindi hicho cha karne za mwisho. Hii inapelekea wanadamu wengi kuwa katika kipindi hicho kuwa na mfadhaiko ulio mkubwa kwa kutokana na mambo yatakayokuwa yakitokezea kwa kipindi hicho. Itakuwa ni mambo ambayo yenye kuhuzunisha zaidi kwa wanadamu watakao kuwepo kwenye karne hizo zinazosimuliwa kwa kipindi hicho cha mwisho. Karne hizo inatajwa kuja lijidudu lililokubwa, ama dudu hilo linosemekana ya kwamba lilopewa jina katika vitabu vingi vya dini ambavyo vinavyoelezea jidudu hilo ama hilo jibabu lililokubwa ambalo lilofahamika kwa jina Masih Dajjal. Ama ukipitia katika njia ambazo za kibiblia ambazo za agano lililo la mwanzo mpaka agano la 27, anafahamika kwa jina kwamba ni mpinga Kristo. Huyu husimuliwa kama ni mtu ambaye atakayekuja kuwapotosha wanadamu zidi ya mambo ambayo atakayokuwa akiyafanya. Wanadamu huwa hupata mfadhaiko ya kwamba mnyama huyu ambaye aliye mkubwa mwenye miujiza iliyo mingi ambaye ataanzia katika miji ambayo ya Europa. Pia huyu Masih Dajjal ambaye inatajwa katika simulizi nyingi za vitabu ambavyo vya simulizi mbalimbali kwamba huyu itakuwa ni katika watu waharibifu na pia wapotoshaji zidi ya wanadamu wa kipindi hicho. Dajjal ambaye anatajwa ni mtu ambaye inayosemekana katika vitabu vilivyo vingi mwenye urefu wa kiasi ya urefu wake. Inaaminika urefu wake ambao alikuwa nao ni mita 20, na pia mwenye jicho lililo moja linalomwangaza ulio mkubwa ambao ng'aavu. Mwangaza huo ni mwangaza ambao wenye kuangaza katika dunia, na pia katika sehemu yake ya paji la uso itakuwa ameandikwa baba wa wajinga ama mjinga. Pia katika vitabu vingine ambavyo nilivyowahi kuvipitia nikafanya research ambazo zilinipa mashiko zaidi katika mfumo ambao uliokuwa yakinifu zaidi. Pia itakuwa ameandikwa mpumbavu. Hii itapelekea watu wale ambao waliokuwa wanaojua kusoma kwa kipindi hicho, ama wale watu ambao watambuzi wa jambo lile ambalo walikuwa na elimu nalo. Huyu ana miujiza iliyo mikubwa, na pia katika matembezi yake atakuwa amekwea mwanapunda ambaye punda huyo atakuwa ni mwekundu, miguu yake meusi na makwato yake ambayo yaliyo makubwa yatakuwa yakipiga misili ya vyuma vinavyogongwa endapo akitembea katika ardhi, hupiga makwato yake chini. Pia Dajjal atakuwa ameshika upanga ulio mrefu ambao ni mkali. Huo atatumilia kwa watu ambao wale atakuwa anawaaminisha pia wasimwamini, kwa sababu watu hao watakuwa watapokuwa wanasoma katika sehemu ile ambayo ya paji lake la uso, itakuwa hawaamini kwamba yeye ni Mungu kama atovyokuwa anajipakazia. Huyu atawaambia watu wengi kwamba na kuwaaminisha yeye ni Mungu, au atawaambia yeye ni katika wacha Mungu walio wakubwa. Hii itapelekea kwa watu wengi kuwafanyia miujiza iliyo mikubwa. Pia huotesha mti ambao aina mbalimbali utoao matunda. Wanadamu watampa challenge hiyo ili wapate kuamini kama kweli yeye ni Mungu ama ni mcha Mungu aliye mkubwa. Masihi inatajwa Anaweza kuotesha mshokishoki na hapo hapo watu wakavuna wakala. Na pia ana uwezo wa kufufua watu ambao walikuwa waishakufa zamani. Watu hao watamfanyia challenge na kumwambia awafufulie watu hao. Pia ana uwezo wa kukwea na kupanda mnazi kwa muda wa sekondari moja endapo mwanadamu akitaka kumpa challenge hiyo. Masihi Dajjal inatajwa ya kwamba ana uwezo wa kwenda kwenye bahari ya kina kilicho kirefu, pia akatoa samaki bila ya madhara. Au Masihi Dajjal inatajwa Mungu amempa nguvu hiyo ili kuja kuwatahani wale watu ambao waliokuwa tofauti tofauti duniani. Masih Dajjal huyu ni jijidudu lililokuwa angamizi na lenye kuja kuwaangamiza wanadamu tofauti. Hao si miongoni ambao watakuwa wengi watakaomfuata, ni katika watu ambao wachache, na kundi hilo litajivika maguo ama uniform ambazo atakazowapa ili kuonesha kwamba wafuasi wake amewapata kwa mlinganio ulio mkubwa, na atapata watu wengi ambao watakuwa kwa kipindi hicho hawana elimu ya utambuzi ulio mkubwa. Hii atawafata watu ambao waliokuwa na elimu iliyo kubwa na kuwaeleza na kuwapa hoja zake. Atawaeleza ya kwamba mimi ndiye Mungu niliyekuumbeni na mimi ndiyo naweza kukurejesheni na napea naweza kukufufueni. Je, hamlisadikishi hilo kwangu? Wale watu wenye elimu kubwa watamwambia hivyo huwezi kusadikisha, kwa maana tayari kuna dalili tumeziona kwenye paji lako la uso. Atawauliza, dalili gani ambazo mumeziona hizo zinazokufanyeni ya kwamba mimi msikubali ndiye ambaye mlokuwa mkimsubiri kwa kipindi kirefu? Ataambia, hakika kwenye paji lako la uso umeandikwa baba la wajinga ama mpumbavu. Hii itamkasirisha Masihi Dajjal na kunyanyua upanga kuwakata kichwa watu wale. Hapo atawapa mfano wale ambao wafuasi ambao waliomfuata, atawaambia, na endapo mtu akikengeuka na oda zangu, basi nitamfanya kuliko hawa. Hii inapelekea ya kwamba Masih Dajjal kuwa katika watu ambao ama jidudu litaliwapotosha watu kwa muda ambao wa zaidi ya takriban atadumu wa siku 40. Lakini kwa hivi sasa, kwa mujibu wa vitabu ambavyo vinavyoelezea mbalimbali vilivyotoa mashiko ambayo yaliyokuwa na nguvu zaidi, Masih Dajjal amefungwa island huko Bermuda Triangle. Huko Bermuda Triangle ni sehemu ambayo yenye kina kirefu cha maji ambako hakipiti chombo chochote, si ruhusa na si kwa kutokana na mamlaka ambayo ya uchunguzi wa masuala ya bahari. Hapo inasemwa ni katika sehemu iliyokuwa hatari zaidi. Huko inasemwa ya kwamba ndipo alipofungwa Masih Dajjal. Dajjal atakuwa akiranda akiwa amepanda mwanapunda, mwanapunda ambaye mwenye rangi iliyo nyekundu. Huyu Masih Dajjal atafanikiwa kuranda dunia nzima na kupata wafuasi walio wengi. Pia atapitia katika sehemu ambayo iliyofahamika kwa jina Jerusalem. Huko ndipo atauawa kwa Nabii Isa ama atauawa kwa yule ambaye alifahamika kwa jina Nabii Isa, huyu ambaye anaitwa Yesu. Katika vitabu vingi ambavyo nilivyovisoma ana majina ambayo mingi. Hii hupelekea kwa kutokana na majina ambayo ya Kikurani Nabii Isa, ama katika majina ya Kibiblia huitwa Yesu. Huko ndipo atakapouawa huyu nguli wa upotoshaji ambao wa dunia hii.
Inapelekea pia baada ya kuondoka huyu yatakuja majidudu ambayo yaliyokuwa madudu hayo yaliyo makubwa, madudu hayo ambayo ni Juj wa Majuj. Hao watakuwa ni katika madudu ambayo yatakuwa mafisidi katika dunia, wadudu wenye njaa. Madudu hayo inasemwa itakuja kuharibu mfumo mzima wa dunia. Hii itapelekea dunia kuingia katika maangamizo yaliyo makubwa. Hao Juj wa Majuj ni katika madudu ambayo yaliyokuwa yanakula kila kitu. Hao watakuja kusanzua vitu vyote vilivyokuwemo ndani ya dunia, watafanya uharibifu ulio mkubwa. Hii kwa mujibu wa Profesa Amir Ahmad Ali, anasema ya kwamba majidudu hayo yataanza kwenye miji ya Asia na pia Europa kuingia Uturuki. Hii inapelekea kuingia katika miji yote, wataiteka na kufanya vurugu lililo kubwa. Watawatafuna wanadamu pia na vilivyomo katika dunia. Hao wanakula mawe na pia wanakula majani mbalimbali. Hao watafonza bahari mpaka pia mito iliyojaa. Watakula milima, watafanya vurugu lililo kubwa. Hao itapelekea vyombo vingi vikupoteza maisha, na hii itapelekea vitu vote kuliwa. Hao wanakula vitu vilivyo mbalimbali katika dunia. Ni katika majidudu ambayo inatajwa yaliyokuwa mafisidifu katika dunia zaidi. Mwanadamu atapata mfadhaiko ulio mkubwa endapo ataona hayo Juja wa Majuj. Ni katika majidudu ambayo yaliyo makali. Katika Ufunuo wa 18 hadi Ufunuo wa 4 unaweza kuangalia jinsi joka mwenye vichwa vilivyo saba. Hii ni nguvu inatajwa kwa mujibu wa kitabu hicho ambacho kwenye kurasa ya Ufunuo wa 8 mpaka Ufunuo wa 4 mpaka Ufunuo wa 18 inatajwa ya kwamba hilo joka ambalo ulionalo lenye vichwa saba, kwa hesabu ya kutoa hapo, ukitoa kichwa kimoja basi utapata vichwa sita. Vichwa sita hii inatajwa ni katika namba ambayo iliyokuwa na nguvu duniani, ni katika namba ambayo 666 ama namba 666. Hii ukitoa kichwa kimoja ambacho kilichomganda joka hilo kubwa ambalo lililoaminiwa katika majoka ambayo yaliokuwa maaminifu katika kitabu ambacho cha 27, kitabu cha Bible ambacho cha wana wa Kristo ambao walioamini wafafanuzi zaidi na wenye kudadavua mfumo wa Biblia duniani, wanasema ya kwamba hiyo ni katika hesabu ambayo ya Kiebrania inatoa mifumo iliyokuwa hakilifu katika mfumo ambao uliokuwa wa kidunia na jinsi ilivyokuwa na nguvu zaidi. Basi inatajwa joka hilo pia litakuja kuwa na nguvu katika mfumo ambao utakuwa kwenye karne zilizo za mwisho. Hii ilinipa mashiko kwenye Ufunuo wa 18 ya kwamba joka hilo aminifu ambalo lipo toka enzi za mfalme Nebukadneza wa kwanza, ambaye alipiga hesabu zake ambazo za mikia ya joka hilo ambazo alizinganisha na nyuzi za yale masanamu aliyoyajenga mfalme Nimrod wa mji wa Babel. Hii inasemea kwamba alijenga mnara ulio mrefu ambao utagusa, na pia alitakabari na kusema utakwenda mpaka kuingia ndani ya mbingu, yani atamkufuru Mungu kwa kwenda huko. Ameweka kisasi kilicho kikubwa. Hii imepelekea katika hesabu ambazo za Kiebrania ya kwamba joka hilo ni aminifu. Profesa Amir Ahmad Al-Lesain alisemea kwamba katika kitabu ambacho alichokipa jina Jannat Al-Marif inasemea kwamba wataangamizwa kwa mfumo ambao uliokuwa takatifu zaidi. Mafunza hao ambao watakaoletwa kuja kuangamiza Juja wa Majuj Wataangamizwa kwa mfumo wa mafunza ambao walio wakali zaidi katika mfumo ambao uliokuwa binadamu haujui. Baada ya kutakabari Juj wa Majuj, watatakabari takabari iliyo kubwa baada ya kuwa washawamaliza wanadamu wote na vitu vyote duniani. Hapo watakuwa wanatafuta bado tawala gani ambayo hawajaitawala. Hapo itakuwa hakuna kitu chochote ambacho cha kiteknoloji ama bunduki ama chochote ambacho kinaashiria vurugu, kwa maana watakuwa washakimaliza na kukila. Hapo watanyoosha mishare yao juu ambako mbinguni huko watarusha mishare ile na kuipelekea huko. Mishare hiyo kwa juhudi ya Mungu, basi inasemwa ya kwamba mishare hiyo kwa juhudi ya Mungu itarudishwa ikiwa na damu. Juje wa Majuje watasema ya kwamba hakika tawala zote tumeshazimaliza. Hivi sasa tumemaliza tawala ambayo iliyo kubwa ikisifika kwa kipindi ambacho kilicho kikubwa, na ushahidi ambao uliokuwepo ni hii mishare yetu tulioilenga juu imerudi na damu, kwa maana vilikuwepo juu tayari tumeshavimaliza. Hii itakaa muda ya wiki moja, watakuwa wakitakabari duniani na kujigamba. Hapo Mungu atawapelekea jeshi moja ambalo la funza. Funza hao ambao watakuwa ni wakali zaidi. Inatajwa katika simulizi nyingi za vitabu ambavyo nilivyowahi kuvipitia na kusoma, ambavyo nilifanya research na kuchimba humo na kupata ya kwamba mafunza hao ambao watawaingia katika sehemu zao zilizokuwa za tundu, kwenye mashikio na kwenye mdomo. Hii huwaingia wakati wakiwa wamepumzika, wamelala. Mafunza hao walio wakali na watawafonza ubongo wao. Mafunza hao ambao wataletwa kwa nguvu ya Mungu na kuwaangamiza hao Juj wa Majuj na kuwanyonya ubongo wao. Hii ni katika simulizi ambayo iliyokuwa ya endelezi katika mfumo ambao wa kujua jinsi dunia itapokuwa katika zama zilizo za mwisho. Katika simulizi nyingi ambazo zilizokuwa ambatanishi zaidi katika mifumo ambayo iliyokuwa yakinifu zaidi, basi utapata mashiko katika kipindi ambacho kitachokuwa dunia iliyo ya mwisho. Kutatokea majanga yaliyo makubwa. Pia katika hesabu zilizopigwa mwaka 1931 na Professor Assistant aliyefahamika kwa jina Johan Wanfold, ambaye aliyosema kipindi ambacho cha dunia ambapo itakuwa katika karne zilizo za mwisho yatakuja maradhi yaliyo makubwa. Maradhi hayo ambayo yatakuja kuunyonya mfumo wa uchumi wa dunia. Hii itapelekea watu wengi kupata mfadhaiko ulio mkubwa na uchumi wa dunia kuporomoka na watu wengi kupata different ama kudifendi kiuchumi. Mataifa yaliyo madogo yatakufa njaa na mataifa ambayo yaliyo makubwa watazuia uchumi wao kutoka sehemu nyingine, kwa vile dunia itakuwa inaelekea katika mporomoko ulio mkubwa wa kiuchumi. Hii ilinipa hesabu ambayo iliyo kubwa baada ya kutokea maradhi haya ya corona, yani COVID-19. Ilinipa mashiko ya kwamba niliposoma kitabu kile na ambapo yalipovumbuka maradhi haya, Rumsfeld ambaye pia alitoa kitabu kinachoelezea kuhusu mfumo mzima wa uchumi wa dunia. Hii ilipelekea kuwapa asilimia 99 kwamba haya ndiyo maradhi aliyoyatabiri Mr. Rumsfeld, kwa sababu hii ni homa ambayo ya dunia kwa hivi sasa. Corona, watu wengi wanaelezea kwamba ni katika gonjwa lililo kubwa ambayo ambatanishi zaidi kuja kuondoa uchumi wa mwanadamu. Na hii pia tumeona ambapo ilipoanza corona, mataifa mengi yalizuia mipaka yake, na pia mataifa yote duniani yalikuwa yapo standby juu ya gonjwa hili, kwa maana tumeona mfano ambao uliotokea, watu wengi duniani walipoteza maisha, na pia katika hao watu ambao waliopoteza maisha walikuwa pia wamo watu ambao nguli, ambao wategemezi, ambao wanategemewa duniani, na pia wameondoka. Kwa hivyo Katika mashiko ambayo niliokuwa nayapa nguvu zaidi kwamba hayo ndiyo marazi yaliyotabiriwa kipindi hicho, ambayo marazi ya korona. Hii ndilo gonjwa ambalo lilitabiriwa mwaka huo. Simulizi ambazo zilizokuwa zenye mashiko yaliyo zaidi katika mfumo ambao uliokuwa mzuri zaidi katika usomaji wa makala zilizo nyingi na kufunua masuala mazima ambayo ya kujua utambuzi ulio mkubwa. Hii inafaa kwa wanadamu kujenga utamaduni ambao uliokuwa mzuri zaidi wa kufuatilia mambo mengi ambayo yatamfunza mwanadamu na kufunua akili na kujua vitu vingi ambavyo vilivyokuwemo duniani na vitu ambavyo vilivyokuwa mbele. Profesa Faisal Al Ahmad, ambaye profesa assistant wa masuala ambayo ya ethology na uenezi na masuala mazima ambayo ya haki kuu za mwanadamu huko Egypt, walipokuwa wakipiga hesabu ya miaka ambayo ya mbele, jinsi ya kucontrol ya mambo ambayo yatapokuwa yakitokezea yaliyokuwa hatarishi zaidi. Pia ilisimuliwa katika maisha ambayo yatakokuja karne ambazo hizo za mwisho, pia yatavumbuka mambo mengi ambayo mwanadamu yatampa msongo wa mawazo, pia hupelekea wanadamu wengi kuwa standby kwa ajili ya maisha hayo kutokuwa na pia katika maswala ambayo yaliyokuwa bila ya kujua na uhakika wa kujua kuishi katika mambo ambayo mbalimbali na kufanya utambuzi ulio mkubwa. Hii ilikuwa ni katika hesabu walikuwa wakipiga na pia kuangalia mfumo wa maisha ya mbele ambayo yanayokuja. Hii ni In the Page of History. Jina langu ni Murtala Kimara, Professor of History. Ukisoma zaidi utajua zaidi. Asanteni sana.